Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 16 Oktoba. Wazo letu, unapompendeza Mungu kwa ndani unapendeza. Unapompendeza Mungu kwa ndani unapendeza. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 mstari wa 44. Yesu aliwaambia Mafarisayo, ole wenu kwa maana mmefanana na makaburi yasiyoonekana ambayo watu hupitia juu yake bila kujua. Ndugu msikilizaji, babu alimwambia mjukuu wake, tazama mwalimu wako anakuja, nenda ujifiche kwa vile umekosa vipindi siku mbili. Mjukuu alijibu, nilitoa sababu kuwa umeaga dunia, hivyo wewe uende ukajifiche. Mjukuu huyo alikuwa muongo, alikuwa hajaufanyia kazi uzuri wa ndani. Ili kuelewa vizuri somo la leo, ni vizuri kutafakari Mathayo sura ya 23 mstari wa 27. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, yanayoonekana kwa nje kuwa mazuri, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wa kila namna. Maneno haya yana mwangwi wa enzi za utoto wa Yesu. Aliona makaburi yaliyopakwa chokaa. Yalipakwa chokaa ili maujaji wakati wa Pasaka wasiyakanyage na hivyo kuwa najisi. Hapa alipata picha ya uzuri wa nje ambayo haiendani na uzuri wa ndani. Umbo la hole hii katika Injili ya Luka inatisha. Hole inasema makaburi yasiyoonekana, watu hupitia juu yake bila kujua. Kuna watu wanaambukiza ubaya lakini hawaonekani, na watu huwapita bila kujua. Unapompendeza Mungu kwa ndani unapendeza. Tufanyie kazi uzuri wa ndani. Ng'ombe mweusi hutoa maziwa meupe. Mtu anaweza asiwe mzuri kwa nje, lakini akawa na maziwa ya uaminifu, upendo, heshima, uvumilivu, haki, ukarimu, upole na uungwana. Uzuri wa nje unakuwa ni kioo cha uzuri wa ndani. Tusipompendeza Mungu, tunayempendeza si hoja. Tukimpendeza Mungu, tusiyempendeza kwani ni hoja? Mungu Baba alinena hivi juu ya Yesu Kristo, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu unipendezaye. Luka sura ya 3 mstari wa 22. Yesu aliingia kwenye mtandao wa Mungu Baba, alijisimatifonisha naye. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji namna gani ore ya sita si historia bali ni ukweli wa sasa. Uzuri wa ndani ni uzuri wa namna gani? Hadithi juu ya babu na mjukuu wake vinakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, utufanye tuwe wazuri kwa ndani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapompendeza Mungu kwa ndani unapendeza. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema, duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristu.